Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni breaking news ya taarifa mbaya ya mtoto Ramin ambaye amekutwa amefariki kisimani huko Tabora. Ni kufuatia picha kadhaa ambazo zilikuwa zikionyeshwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwa jumla vikimuonyesha mtoto huyu kwamba anatafutwa na amepotea, na yoyote basi atayemuona basi atoe taarifa katika kituo cha polisi au sehemu husika kwa ajili ya kuwezesha mtoto huyo kuweza kupatikana. So taarifa kamili ni kwamba baada ya saa kadhaa za kumtafuta huku na kule, kusambaza taarifa katika mitandao mbalimbali kuhusu kupotea kwa mtoto Ramini ambaye pia taarifa zake zilichapishwa katika kurasa mbalimbali, amekutwa ndani ya kisima akiwa tayari amefariki nyumbani kwao mkoani Tabora. Baadhi ya ndugu na watu kwa karibu wa familia wamethibitisha kuwa mwili wa mtoto huyu aliyekuwa na umri wa miaka 3 umegundulika kuwepo ndani ya kisima hicho hii leo. Tunaendelea kufuatilia zaidi na kusubiria ripoti ya polisi ili kufahamu mazingira ya kifo cha mtoto huyu. Tunatoa wapi nyingi kwa wazazi wa Ramini, ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Taarifa hii imeandikwa katika peji ya Millardayo. Mimi ni Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update zaidi.